Kitabu cha Isaia 24, nisome hapo mstari wa 11. Inasema, Bwana, mkono wako umeinuliwa, lakini hawaoni, lakini wataona wivu wako kwa ajili ya watu wako, nao watatayari, naam, moto utawala adui zako. Nirudi nisome mstari wa hiyo hiyo 26, nisome mstari wa 18. Inasema hivi: tumekuwa na mimba, tumekuwa na utungu, tumekuwa kana kwamba tumezaa upepo, hatukufanya wokovu wowote duniani. Bwana Yesu ainuliwe. Hiyo ni Isaia 26, nimesoma 11 kwanza, alafu nikarudi nikasema 18. Bwana Yesu ainuliwe. Maandiko inasema mkono wa Bwana umeinuliwa, lakini wanaokimbizana we hawauoni. Bwana Yesu ainuliwe. You are secure, but those they are chasing you, they are not be able to see the security that you are given by the Lord. Bwana Yesu ainuliwe. Tena mstari wa 18 unatenda huzuni kwamba tumepewa nafasi ya kuwa na ujauzito, lakini ni kama tumesahau upepo, so that we are doing nothing to the world. Pamoja na kuwa Mungu amekupigania, no testimony to inspire people, to make people to believe God. Bwana Yesu ainuliwe. No testimony to the people of this world. Kwa hivyo unasaa upepo. Bwana Yesu ainuliwe. Na nimeshukuru kwa sababu ya namba ya washuhuda leo imeongezeka, sababu Mungu amekuwa akitenda mambo makubwa sana na watu wamekuwa wakilalia ushuhuda. We can give birth to the kingdom of God through testimonies. Bwana Yesu ainuliwe. Na nimeshukuru vile Brother Munyao amesema watu wanakuja wakiwa wamechapa, and within time, na pia chama nimerudia, Mungu anaanza na wao na anawang'arisha, lakini hakuna mtu anatokezea kuleta hiyo msimamo ama kusema Mungu amekuwa mwaminifu. Bwana Yesu ainuliwe. That's why tunasaa upepo, pamoja na kuwa Mungu ametembea na sisi, tunasaa upepo. We don't give birth to the nations. We don't let these people to know this God. Hatutaweza kuwafungua macho kuona huyu Mungu. Hatutaweza kuencourage kuona kwamba Mungu ni mwaminifu na Mungu ni suluhisho wa maisha yao. Bwana Yesu ainuliwe. Na kwa hivyo watu wote ni matajiri na ni wabarikiwa, lakini wameibiwa na mwovu shetani na anaendelea kuwaharibu. Na wewe ambaye umeokolewa kwa ile wizi, kazi yako ni kwenda kuwaambia kama ungegeuka umfuate Mungu, Mungu angekurestore. Bwana Yesu ainuliwe. Na let me tell you, usichoke kuambia mtu mambo ya Mungu. So this is what you are supposed to do to other people. Don't fight what somebody is doing. No, just brought message. Mwambie Mungu anatenda watu mema. Unajua tunapotuma pale nje, tunaenda kupigana na watu, ambia wewe wacha ulevi. Wachana na mtu na ulevi wake. Kama Mungu hawezi mtoa kwa ulevi, wewe huwezi toa mtu kwa ulevi. Na kama Mungu hataokoa mtu, wewe huwezi muokoa. Bwana Yesu ainuliwe. Wacha kushinda ukibargain ulevi. Bargain the values of God to people. Tell people what God can do to their life. Testify what God has done to your life. Kile Mungu amefanya maishani mwako, waambie, mimi nilikuwa nimefinyika hivi, Mungu amenifanyia hivi. Sababu ikiwa wewe umeenda pale sababu ya kupigana na kile wanafanya, hiyo ni vita, na kila human being ako na capacity ya kujitetea. Na everybody carries weapons to protect themselves. Kuna kitu inaitwa defense mechanism. Bwana Yesu ainuliwe. Na kila mtu anayo. They are very clever to do their security. Na kwa hivyo testify what God has done to you, na umwambie naonanga hata wewe Mungu anaweza kukutendea. Bwana Yesu ainuliwe. Because that is true. Mungu anaweza kumtendea, Mungu anaweza kumbadilisha, Mungu anaweza kumuinua, Mungu anaweza kumrestore. Bwana Yesu ainuliwe.
Na ni kweli kwamba yale mambo Mungu ambaye anaweza kufanya juu ya watu, wewe huwezi yafanya. Na kwa hivyo sababu unajua hivyo, engage people to God. John chapter 3, nataka tusome 34 mpaka 36. Inasema hivi: kwa kuwa yeye aliyetumwa na Mungu huyanena maneno ya Mungu, kwa sababu amtoi roho kwa kipimo. Hizo ni pointi mbili nataka uunderline. Huyanena maneno ya Mungu, na ni kwa sababu Bwana hatoangi roho kwa kipimo. Kwa hivyo roho wa Mungu ametolewa kwa wingi. 35. Baba ampenda mwana, naye ampa vyote mkononi mwake. Bwana Yesu ainuliwe. Baba ampenda mwana, naye amempa vyote mikononi mwake. Underline that. 36. Amwaminie mwana yuna uzima wa milele, asiyemwamini mwana hataona uzima, bali ghadhabu ya Mungu inamkalia. Bwana Yesu ainuliwe. Nataka uangalie hii maneno, ni maneno ambayo Kristo aliyanena wakati alikuwa hapa duniani. Na nataka ujue kwamba mimi na wewe tuna opportunity. Hatustahili kugather hapa kwa sababu ya kutafuta vitu vya dunia, kwa sababu vitu vya dunia katika ufalme wa Mungu ni kupeanwa. Halo, Bwana Yesu ainuliwe. Baba amempa vyote mwanawe. Ukienda Mathayo 28 mstari wa 18, tuangalie, utaona naye Yesu kuna kitu anasema. Bwana Yesu ainuliwe. Yesu kuna kitu anasema hapa. 28 verse 18 anasema hivi: Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. 19. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Haleluya. Amepewa naye anawapa. So Kristo anakupea kwenye maeneo ya kutii ile huduma umetumwa ndani yake. If today you obey the voice of Jesus and you conduct the ministry you are given by the Lord Jesus, ukikubali kuingia katika huduma ambayo umepewa na Kristo Yesu, vyote vitakufuata, sababu Kristo alipewa vyote na Mungu Baba. Bwana Yesu ainuliwe. Naye Kristo akatutuma tuenende tukafanye ile kazi ya kuwafanya wote mitume, tufikishe injili yake kwa watu wote. Basi kutoka pale hautatafuta mali, mali itakufuata. Na nataka ujue hii ndio njia ambayo nimekuwa nikitumia kubarikisha watu wa Mungu. Sing'ang'ani na kuombea watu wapate baraka, nang'ang'ana na kurecruit watu kujua wana wito wa Mungu. Bwana Yesu ainuliwe. Na yeyote ambaye amejua na akakubali katika sehemu ile ambayo nimemuingiza afanyie Mungu kazi, maisha yake huanza kubadilika instantly. Bwana Yesu ainuliwe. Lakini ukikaa chini, kuna watu wanataka tu kukaa nje, wakuje tu waombewe watoroke, kuja waombewe atoroke. Yeye anajua kile anataka ni maombi ya pastor. The grace of God is more than, inataka kukumiliki wewe. Ndani yako kuna workshop ya Mungu, na ikiwa kabisa utafanya yale ambayo ndiyo mapenzi ya Mungu katika maisha yako, maisha yako uhitaji kuombewa na mtu akubarikiwe, bali baraka za Bwana zitaanza kuwa located maishani mwako, kukuwa located maishani mwako. Matthew chapter 6 verse 33. Tafuteni ufalme wa Mungu kwanza na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Kwa hivyo mpendwa, kama uko hapo umekaa chini na huna chochote unafanya katika nyumba ya Bwana na katika ufalme wa kiroho, sisemi hii nyumba, katika mwili wa Yesu, unione na uniulize ni nini wito wangu. Bwana Yesu ainuliwe. The secret is watu wote wamebariki ikiwa wataenda kufanya mapenzi ya Mungu.
Bariki.
Haujapewa afya, haujapewa hiyo urefu, hiyo ufupi, hiyo nguvu uko nayo, Ili ubaki wewe na maringo yako. Umepewa ili uweze kutimiza kusudi la Mungu. Na kila mtu aliye katika ministry, expect the hands of God behind your life. Bwana Yesu ainuliwe. Expect kuna kitu Mungu atafanya maishani mwako. Na hii ni kitu ambacho ninakiongea na kuna watu sahii wanasema amen, mimi ni mshuhuda wa hiyo. Na let me tell you, kuna watu wamepewa huduma hapa, waka withdraw hiyo huduma na wakabaki bado hapa madhabahuni, wamekaa kama wamesaulika. Nikiongea hivyo kuna mtu anasema Bwana nikumbuke, sababu yeye ni mmoja. Bwana Yesu ainuliwe. That you may know kile kina inspire watu si kuombewa, ni kuunganishwa na ile wito ambayo Mungu amekuita. Kristo hakuambia mitume enendeni mtengeneze kanisa kubwa. Aliambia watu endeni, aliwaambia mitume enendeni muwafanye wote wafuasi. Make all disciples. So all they believe, they are in the pattern of the Lord to ministry. Nasema wote wameamini Kristo Yesu, wako na uweza wa kuhudumu, wako katika kiwango cha kuhudumu. Kile kiko ni kwamba tumepewa huduma tofauti. Mimi nimepewa madhabahu hapa niwaongoze, niwafundishe, na wewe umepewa hiyo unafanya. Na kwa hivyo mtumishi wa Mungu, make sure kuna kitu unafanya na unazingatia ile huduma ambayo Roho anakufundisha, hiyo ndio kazi yako. Zingatia sana. Kuna watu wengi sana enzi hizi wana withdraw kazi ya Mungu na wana expect kwamba nao maisha yao itaendelea. As you withdraw the work of the Lord, the Holy Spirit will withdraw to equip you. Na katika ufalme huu wa Kristo hatutafuti mali, tunapewa mali. Narudia tena, katika ufalme huu wa Kristo Yesu, Wakristo hawatafuti, wanatafuta kumtumikia Mungu, mali inawatafuta. Matthew 3:16. Mali inawatafuta. Kwa hivyo cha muhimu hapa na cha msingi ni kuzingatia ile wito umeitwa. Kama umeitwa ufadhili madhabahu kwa hela, zingatia sana kufadhili madhabahu kwa hela. Kama umeitwa kuosha, zingatia. Kama umeitwa uimbaji, zingatia. Kama wewe ni nabii na Roho Mtakatifu amekujaa, zingatia uhusiano wako na Roho na uzingatie unabii wako uutoe wakati unaofaa. Sababu ikiwa unamtumikia Mungu na mwili wako, mwili wako lazima utoe uwe dhabihu, uwe sadaka kwa Mungu. Sababu nyumba ile ambayo Mungu anatoshea ni mwili wako na roho yako, sio nyumba hii ya mawe. Hii ya mawe inabaki hapa, lakini Mungu anaenda na wewe kila mahali. Zingatia sana mpendwa, wito wako na Mungu, uhusiano wako na Mungu. If you are a ministry, enda kwa kitabu cha Romans 12 verse 1 uone kwamba unaombwa. Paulo anawaandikia anawaambia, na wasi kwa huruma zake Mungu itoeni miili yenu iwe dhabihu, iwe sadaka. Na anarudi hapo chini anawaambia hii ndio ibada yenu yenye maana. Kwa hivyo kama wewe ni nabii, kitu cha kwanza unastahili kujua mwili wako sasa ni hekalu la Roho. Kama wewe ni mhubiri, mwili wako ni hekalu la Roho. Kama wewe ni muombezi, mwili wako ni hekalu la Roho. Haleluya. Kila mtumishi, ibada ya kwanza ya kuheshimu Mungu ni mwili. Unatoa ibada ya kwanza kabla hujatoa pesa zako. Ibada ya pili ni ile kujitolea kwa sababu ya kusudi la Mungu. Na yule ambaye yuko kwa nyumba ya Mungu na bado hajapewa kazi, kuna section inaendelea inaitwa healing and cleansing. Unatakaswa. Utakapomaliziwa utakaso, kuna kazi utapewa. Bwana Yesu ainuliwe. Zingatia sana hiyo jambo, utaambiwa ni jambo saa zingine utaliona niko dhaifu, lakini lizingatie. Zingatia sana, sababu hilo jambo litakutoa kwa utumwa wa wachawi na waganga. Watu wanaendelea kurogwa sababu miili yao si hekalu la Mungu. And let me tell you, when I see people, I see great seed. And I thank God for that eye. Nikiangalia watu hivi naona kitu kikubwa sana ndani ya huyo mtu. Sijalishi utanisikia ama utanisikia, lakini mimi naendelea kuambia mtu, naendelea kuequip mtu, naendelea kukushikilia.
Mpaka nione umesimama umeingia kwa ile area, kwa sababu hiyo ndio area ukiingia mumemalizana na wachawi. Hiyo ndio area ukiingia madhabahu za kwenu zinamwagika, zinakuacha huru, sababu hakuna mtu amekuja kwa Yesu ambaye hajakuja kwa madhabahu za kikwao. Hizo madhabahu za kikwenu huwa zinakatika when you make your body an altar for God and the Holy Spirit begin to dwell in you. Those altars cannot access you. Hawawezi kutumia mwili wako tena, sababu mwili wako ni madhabahu ya Mungu Baba, na sasa utakuwa mwokozi wa wale wengine. Lakini hii sio Wakristo wale wanaonja wakitoka, mara leo wako ndani, mara kesho wako nje, bado wanatamani dunia. Bwana Yesu ainuliwe. Maandiko inasema ukichukua jembe uingie kulima, usiangalie nyuma, enda kulima. Kristo alikuwa akieleza mmoja, alimwambia kuja twende nawe, akamwambia nataka unipe ruhusa nikazike. Katika kitabu cha Mathayo, ukazike wa sasa. Akamwambia mtu anapoingia kwa shamba kulima anastahili kulima, wacha wafu wazike wafu wao. Kama ni kwa Mungu ni kwa Mungu mpendwa. Ndiposa within no time uwe na ushuhuda wa kuambia watu this is what God has done to me. Si kama ushaikutana na mtu ako kwa wokovu, ako kanisani na amechapa miaka 24. Kwa nini nimesema 24? Amechapa throughout. There is no change. Watu watajua aje kwamba kuna Mungu ikiwa maisha yako haibadiliki? Ikiwa maisha yako haina saini ya kutetewa, watu watajua aje kuna Mungu? Hatuwezi kaa na kanisa ambalo halina nguvu za Bwana, sababu watu wa dunia wataona kwamba huyo Mungu anaabudiwa hana nguvu. Lakini tunahitaji Yesu na nguvu zake zilizomtoa ufufuoni wa kaburi zikamweka huru. Tunazihitaji ili maisha yetu ifufuke, ili ndoto zetu ziafikiane na watu waanze kusema kweli Mungu hubadilisha. Na nakwambia especially kama uko hapa God's Command mambo yako ibadiliki, wewe au yuko kwa Mungu. Bwana Yesu ainuliwe. Be sure with God. Honor God with your body. Give the best sacrifices your body. Hiyo kakitu unaona kana kulemea ndio ushidange ukikimbizana nako. Kuna siku utazeeka utakaweza. You better ukaache mapema. Bwana Yesu ainuliwe. Nani mlisikia mmesikia mzee mmoja amekunywa pombe mpaka amekuwa na zawadi ya watoto wengi na manyumba mengi. Unakunywa pombe unakuwa na zawadi ya kuwa maskini na unakufa. Nani umesikia amefanya ukahaba mpaka amejenga ghorofa 5? Unajenga ukahaba unakuwa maskini na unakufa. Nilikuwa nikifundisha wanarika about account. Na watu wengi ambao Wakristo hawajajua kila kitu unafanya ni account. Tunataka bank, tunafungua account. Tunaanza relationship na bank. Tunaanza kuweka huko, nao wanaanza kutukopesha ili tuongezeke. Tunaanza kugrow na bank tukipanuka. Maisha yako vile unaipeleka kule umeipeleka ni account umefungua. Wakati umeingia kwa ulevi ni account umefungua. Na hiyo account huwa inasoma umaskini na kifo. Wakati umeengage umalaya, umefungua umaskini na magonjwa ya kifo. Hiyo ndio resort. Wakati umeokoka na umemkiri Yesu, umefungua account inaitwa uzima wa milele na baraka 100 kwa 100. Hiyo ndio account. Bwana Yesu ainuliwe. You cannot proclaim what you have never invested. It's only who somebody invested to believe Jesus can proclaim the blessing 100%. Oh yes. Watu wanataka afungue akaunti ya ulevi, lakini akigeuka pande hii, pastor niombee, nataka kubarikiwa 100 kwa 100. Hao 100 kwa 100 ni ya wale waliacha mambo yao wakamfuata Yesu na wakakubali kuwa disciples. Na wachungaji tuwe makini, usiombee mtu wa dunia kubarikiwa 100 kwa 100. Muombee akubali Yesu, abadilike, ajuane na Yesu, aingie katika hii nakala ya akaunti ya 100 kwa 100. Haleluya. Watu wanataka kuja kuombewa kupona. Wakisikia pastor fulani au anaombea watu anakila watu mkono wanapona, wanakuja kuombewa kupona, lakini hawataki uwe Yesu.
Ambaye ni account. Hawataki kufungua hiyo account ya healing. Unless you open account of healing, you cannot carry healing 24/7. Hata kama umeombewa, hiyo ni miracle na itaondoka. Miracle is not a permanent thing. Hallelujah. Nasema miracle sio kitu cha kudumu, lakini blessing ni kitu cha kudumu. Baraka ni kitu cha kudumu. Jina la Bwana liinuliwe. Na nataka kuomba hivi Mkristo, Yesu alitundikwa msalabani ili tupate nafasi ya kufungua akaunti ya uzima. Hakukuwa uzima kabla Yesu hajabeba msalaba. Kulikuwa kifo na mauti alitawala na alimiliki. Na hakuna yeyote ambaye aliweza kutisha kifo na mauti. Until wakati Yesu alibeba msalaba, akafa, akawa kaburini siku 3 na akafufuka na akawa hai. Huyo pekee ndiye alileta hii akaunti. Na kwa hivyo tunapomwamini Kristo, anatuingiza kwa Mungu kule ambako akaunti zetu za wema zimewekwa na zinaanza kugrow. Leo hii watu wana complain shida ikikuja, lakini ukikaa chini na umwambie kumbuka hii shida imetoka wapi? Sababu hakuna shida itakayokuja maishani mwako kukufahamia kama haijawahi kuja ifungua akaunti. Ukiona umeibiwa ni sababu ulifungua akaunti ya wizi. Huenda ulifungua siku moja. Lakini nikikwambia utasema, oh, nimeokoka mimi. Mimi nimeokoka mimi. Mimi nimeokoka. Bwana Yesu ainuliwe. Ukiona umeanguka kwa mitego ya ukahaba, ni kwa sababu kwa mawazo yako ulifungua akaunti ya ukahaba, umekaa ukitamani. Hiyo itakuvuta mpaka kwenye maeneo. Mambo yale yanatupata leo wa Kristo ni akaunti tulizofungua, lakini tunatetekana kwamba tulikuwa innocent. Oh, kwani Mungu alikuwa wapi? Maandiko inasema mshahara wa dhambi ni mauti. Ngoja uone Mkristo amekufa. Hii, hata huyu Mungu hakuweza kuniprotect, hakuweza kuprotect, hakuweza kufanya. Mungu anaweza. 24/7 God anaweza. Na Kristo amepewa yote na ametupa yote, lakini elewa yote tunayaoperate ikiwa tutakaa 24/7 kwa wema wa Bwana. Bwana Yesu ainuliwe. We have everything. Jesus was given everything. And Jesus give to me and you everything. Kwa nini hatupati chochote? Ni kwa sababu tunakuja kwake sababu ya kitu tulichokipata, hatukuji kwake kwa relationship. Hatutaki mahusiano yetu na Yesu, hatutaki mahusiano yetu na Mungu katika Yesu. Tunataka mahusiano yetu na Mungu iwe ni ya kila kitu ambacho tutapokea. Na hiyo nataka kukuambia mpendwa, hata ukipokea utafeli. Utaanguka pale mwanzo, pale mbele. Jina la Bwana liinuliwe. Haleluya. Fahamu kwamba Mungu anakuhitaji kama mwana, akumiliki uwe mwana. Mungu hataki mfanye biashara na yeye. Hapana, anataka kukumiliki uwe mwana, akupe urithi wa kwake. Na ndio sababu Yesu akatuambia tafuteni ufalme kwanza na haki yake. Haki ipatikanao kwa imani. Muamini Mungu na usiwe wa kuwithdraw, usiwe wa kudivert, na utaona mali ikikutafuta, utaona vitu vikikutafuta, utaona opportunity ikikutafuta. Lakini leo mali ikitajwa, kila mmoja nywele zinasimama mpaka samakwapa, sababu kila mtu anataka mali. Lakini vizuri ni kwamba lazima utafute ufalme wa Mungu kwanza na haki yake. Wakristo hatujaitwa kung'ang'ana, tumeitwa kufuatana na ufalme huu, kumilikisha ufalme huu. Mali itakuja kwa wakati wake, itakumiliki, itakuja tu imiliki. Wewe umemilikiwa na Baba, nawe unamiliki mali. Kubali Baba akumiliki. Shinda tamaa ya mwili, sababu kama utashinda mwili Ni ngumu sana Roho wa Bwana kuendelea kuwa na uhusiano na wewe na kuendelea kukuongoza. Haleluya. Najua hii neno halipendezi, lakini hivyo ndivyo Bwana anasema. Na hivyo ndivyo Bwana anamaanisha. Either you like it or not. Na hapo kitu kanakusumbua ni kwa muda mchache sana. Ni muda mchache sana. Bwana Yesu ainuliwe. Ni muda mchache. Ingia kwa Mungu ukimaanisha. Wacha kuwa pretender. Wacha kwenda kanisa ndio upate kitu. Wacha kwenda kanisa ndio uombewe jambo. Enda kanisa ndio upeleke ibada yako kwa Mungu Baba aliyekuumba, aliye na mpango salama na wewe. Nao wale wako kanisani, Mungu anapokukusa na kukutendea, testify to others. Waambie hivi ndivyo Mungu ananifanya. Anaitwa Baba huyo Mungu wa Israeli. Kwa Waisraeli wote aliwaambia wamuite Mungu. Lakini kwetu Yesu ametuambia tumuite Baba. Tumuite Baba. Kwa hivyo unajua Baba lazima agharamike kuhusu mwana. Juu ya maisha ya mwana kuna baba. Na hivi ndivyo tunastahili kuelewa kwamba kama ni baba basi sihitaji kutafuta ataniletea. Nahitaji kutafuta ufalme wake. Nahitaji kusoma Biblia nielewe jinsi anavyotaka. Nataka Roho Mtakatifu anieleze jinsi ninavyostahili kukaa. Nahitaji kukuza uhusiano wangu na Baba. Nataka kuchagua leo kuwa mtoto mtiifu kwa Baba. Sababu ukiwa mtoto mgaidi kwa Baba, matatizo unayo. So I want to tell you, we are not in the church to receive things concerning church. We are in the church to grow in relationship with God. Try your best to make your relationship and God growing. Jaribu uwezavyo uhakikishe uhusiano wako na Mungu unakomaa, hauanguki. Kuza uhusiano wako na Mungu. Penda kusikia kutoka kwa Mungu. Hifadhi maneno yale unasikia, yazingatie, yatunze, yafanyishe kazi, na utaona mambo ya ajabu yakifanyika maishani mwako. Kuna vitu ambavyo Biblia imegusa ambavyo unastahili kuviangalia sana. Hapo Yohana 3 imegusa hapa 34, kuna vitu vitatu imegusa. Cha kwanza ni kwa kuwa yeye aliyetumwa na Mungu huyanena maneno ya Mungu. Kwa sababu hakutoa roho kwa kipimo. Hiyo kitu ya kwanza ujue. Roho Mtakatifu kwetu sio wa kipimo. Kwa hiyo anaweza kukujalia na kukufunulia na kukufunulia kama hutachoka. Baba ampenda mwana, naye ampa vyote mkononi mwake. Hiyo nataka uunderline. Baba ampenda baba mwana, naye amempa vyote mikononi mwake. Unaona sasa? Na ukumbuke Yohana 15 anatuambia kaeni katika pendo langu na katika neno langu, ombeni lolote. Siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa ajui atendalo bwana wake. Lakini nyinyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Si nyinyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyowachagua nyinyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awape. Haya na waamuru nyinyi mpate kupendana. Bwana Yesu ainuliwe. Lolote. Mimi napenda hiyo jambo ya lolote. Mungu angesema mkiomba, Yesu angesema mkiomba vipawa mpewe, lakini amesema lolote. Wewe kijana una bibi, ukiomba bibi kama wewe unatembea na Kristo na una uhusiano mzuri, atakupa. Na vile tu utamueleza, hivyo hivyo ndivyo atafanya. Uaminifu wake utaonekana wakati wa maombi yako. Using'ang'ane kuomba na uliko tayari kwa uaminifu wa kutembea na Mungu. Bwana Yesu ainuliwe. Hapo ndipo watu wengi wanakata tamaa kuomba, sababu ameomba, ameomba, hakuna majibu. Hakuna jibu kwa mtu ambaye ana uhusiano mwema na Mungu. Majibu hutokana na uhusiano. Kiwango cha uhusiano na Mungu ndicho kiwango cha majibu ya maombi.
Sababu Mungu ni mwaminifu na Kristo Yesu amepewa vyote na ametupa vyote. Kwa hivyo milango ya vyote imefunguliwa ikiwa tutakuwa na uhusiano mwema na Mungu. Halo, narudia tena, milango ya vyote imefunguliwa ikiwa tutakuwa na uhusiano mwema na Mungu. Na lazima ujue ni kusacrifice ndio niweze kutembea na Mungu. Niliamua hii njia nitawacha, nitembee na Mungu. Hii nitafunga, nitembee na Mungu. Pia mimi ninaweza kusengenya. Ama wewe unaona kama mdomo wangu imefungwa kusengenya? Lakini najua nikisengenya nitapoteza uhusiano wangu na Mungu. Naweza kuingia katika hali ya udanganyo. Kwanza nikiwadanganya saa ile nataka pesa. Lakini najua nikianza hiyo njia uhusiano wangu na Mungu utaisha. Nini ingine unaweza kufanya? Hii mambo lazima ukubali kusacrifice, kuyaacha. Na ukitaka njia rahisi ni kupeana mwili wako uwe dhabihu kwa Mungu. Na huo ukisema huu mwili wangu ni hekalu la Mungu, kwa hivyo sitautumia kwa njia ile, nitaacha Mungu autumie. Hiyo ndio neno la Bwana. Na kuhimiza vile maisha yako itabadilika kabisa automatic bila kushinda ukirukaruka. Heshimu Mungu na mwili wako. Toa dhabihu mwili wako. Tembea na Mungu. Sacrifice mambo ya kutembea na Mungu na utaona yale mambo Mungu atafanya maishani mwako. Hautahitaji kuombewa na Mungu na mtu. Mambo itaanza kubadilika automatic. Jina la Bwana liinuliwe.
Amen.
Na vita vya kwako vitaanza kupigana. Maadui wako utawaona wakiangamia. Israeli wanasema wakati wa kusahau umefika, lakini wamesahau pepo. Natabiri kwa jina la Yesu, katika hii kanisa usiwe na yote atasahau pepo. Katika karne hii ya Yesu Kristo usiwe na yote atasahau pepo. Funguka macho, ona kile unastahili kufanya, usisae upepo. Usae kitu kinaonekana. Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Tukikubali kushuhudia matendo ya Mungu, utukufu wa Mungu utaonekana. Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Unajua Wednesday na Thursday nakuanga hapa nikiombea watu. Na watu wengi ambao wanakuja hapa ni watu bao hawako tayari kutembea na Mungu. So natumia hiyo opportunity kuwahubiria, ama saa zingine na waidhinisha kumpokea Yesu ili wapate urahisi wa kuombewa. Unatafuta juu chini vile hao watu watakutana na Yesu. Because unajua kabisa hawa watu jibu yao si maombi yangu, jibu yao ni Yesu Kristo. Familia yako jibu yao ni Yesu Kristo. Wakijuana na Kristo mambo itabadilika. Hiyo matatizo yote unayaona ni kwa sababu ya kukataa Mungu. Tumeengage miungu, lakini sasa matokeo ikitokea tunaanza kukataa. Ambia jirani, ukifungua account, matokeo ikifika, wacha kulia.
Fungua akaunti. Matokeo ikifika, wacha kulia.
Unajua pastor anaweza pigwa na mawe kama kila mtu anaweza kuja kanisani akilia, alafu pastor amwambie sababu gani hiyo kitu imefanyika. Watu watachukia. Watu wapendi kuambiwa ukweli. Watu wanataka wakikuja akilia umwambie wewe jitie nguvu, Yesu anakupenda, anakujali, which is okay, that is the gospel, kutiana nguvu. Lakini watu wakikomaa huwa wanaambiwa ukweli. Watu wakikomaa huwa wanaambiwa ukweli. Bwana Yesu ainuliwe. Na si mara moja nishaiambia mtu ukweli na unaona anaumia. Hata anasikia hakutaki tena. Just because umemwambia ukweli. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa nini? Watu hawana mazoea ya kuambiwa ukweli. Wana mazoea ya kupumbaswa na kupakwa mafuta. Oh, jitie nguvu. Bwana Yesu ainuliwe. Lakini ukweli ni kwamba in your conscience unajua haya yamenipata sababu ya jambo fulani. Hiyo ndio ukweli. Lakini yuko tayari tuzungumzie hiyo. Si ndio Gachanja? Young man. Hiyo ndio ukweli wa mambo. Lakini tukitaka kuyaongelea tutaleta vita. Ati hivi unapitia ni sababu ya hii. Hata kukiwa na nabii atatoa hiyo nabii, atabaki peke yake. Because people, they don't want to be told the truth. But the truth is, each and every account you open, you must understand there is a consequences of that account.
Kwa hivyo mimi sijasimama hapa nikuambie uache ukahaba. Hapana, nimesimama hapa nikuambie ukahaba, akaunti ya ukahaba ina malipo yake na usipige nduru malipo yake ikifika. Akaunti ya wizi ina malipo yake, usipige nduru wakati consequences zinaku. Akaunti ya kusengenya ina malipo, usipige nduru wakati mazao inakuja. Sababu hauwezi fungua akaunti na ikose mazao. Lakini nataka ujue hakuna akaunti utafungua ambayo haina malipo. Akaunti huwa ziko mbili, ya hasara na ya faida. Ni vyema ujue kuna akaunti za kumaliza na kuna akaunti za kupeleka mbele. Na pia kuna akaunti, kuna banki zina akaunti huwa zinaiba pesa ya watu. Kuna tellers huwa wanaiba pesa ya watu. Kuna banki ambazo pesa ya watu zinaibiwa. Kuwa makini sana. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa hivyo sio akaunti zote zinalipa. Hebu uliza jirani, akaunti ya kwako inalipa? Na umkondolee macho na yeye akukondolee. Nimeona watu hawaangaliani. Muulize, akaunti ya kwako ina malipo? Ukikutana na mtu akaunti imekuwa kali, bila hata pastor, hapa ni shetani amenionea. Naona pajua pastor anataka kuhifadhi mtoto mshirika. Pastor anajua ndaimono no. Umefanya, lakini pole, tutaomba na Yesu. Hata ni kweli Yesu alituambia tuhurumiane, tuishane. Lakini pastor wako anajua wewe hii ni daimono na fulani. Hii ni pepo tu lakini. Hello? Ni example unapeana. Bwana Yesu ainuliwe. Lakini ukweli ni kwamba kuna vitu tunaombea na tunajua hii account huwa alifungua mwenyewe. Na nimekuambia huyu baba usikia maombi ikiwa una uhusiano na yeye. Na he has never made failure to anyone. Na hata waifanya failure kwako. He's a faithful father.